Na tukakubaliana kwamba focus ni kujali yule anayejifunza, maana mimi ninayefundisha ninaelewa. Kwa hiyo kuangalia anayejifunza ndo msingi wetu mkuu. Ukiwa kama mtoto, ukiwa kama mwalimu, ukiwa kama mzazi, ukiwa kama kiongozi, wale ambao Mungu amekupatia, ukisoma katika Isaya ya 50 fungu la 4, Mungu anasema, Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba amewanyang'anya ndimi wote, akampa mtu mmoja Kristo. Kwa hiyo Kristo anaomba hekima kwa Mungu ili ajue namna ya kuwatia moyo, kuwapa moyo wale waliochoka. Yaani hata mimi hapa hii mic hivi nilivyopewa hivi, ni Mungu amenipa neema. Amewanyang'anya mic nyinyi nyote, mmenyamaza kimya, ni neema. Kwa hiyo nikipata fursa ya kusimama mbele yenu hivi, sipaswi kutumia huu muda kwa mzaa. Na si kwamba mimi ninaweza au nina akili kuliko wote, ni neema Bwana amenipatia. Na ataniuliza siku ile nilivyokupatia mic kuzungumza mbele ya watu mamia, uliutumiaje wakati huo? Unapopewa maiki kutoa matangazo, mzee wa kanisa, kiongozi, mzee wa kanisa, usitumie muda huo kugombeza watu. Ni matangazo ya shule ya Sabato. Wewe ni mwimbishaji wa nyimbo za Kristo, unawaambia watu, ona hapo hamnyamazi, hamuimbi, eh? Mmekaa tu. Haupaswi kugombeza watu wa Mungu, ni neema. Mungu amenyamazisha ndimi za wote 1000 kanisani kwa wakati huo, akakupatia wewe, na amekupatia ili uwatie moyo. Ili ufanye nini? Uwatie moyo. Wote tunakuja kanisani kutiwa moyo. Kwa hiyo hata siku moja wewe ni mwimbishaji, ni mwalimu wa kwaya, hauna haki ya kugombeza mtu, maana wote tunakuja tumeitwa na Bwana. Na wewe Mungu amekupatia kwa neema yake ili uweze kuwatia moyo hao waliochoka. Hebu tufungue hiyo Isaya 50 fungu la 4. Tusikilize Yesu anasemaje. Nani anaweza akatusomea ili tuone kazi Mungu aliyotupatia sio kwamba ni kwa sababu tunaweza sana, kwa sababu tuna vipawa vingi sana, eti tumebarikiwa, mimi ndo kiongozi mzee wa kanisa, mimi ndo mchungaji wa mtaa, mtaa huu ni wangu, mimi ndo mwenyekiti. Ni neema tu, na amekupa ili ufanyeje? Isaya 50 fungu la 4. Hebu mpe mic aweze kutusomea.
Biblia inasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa huo wafundishwao.
ndiyo, Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao,
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno ya yeye aliyechoka,
ili nipate kujua maneno ya kuwategemeza hao waliochoka.
Huniamsha asubuhi.
Hebu ishia hapo. Kumbe unaposimama kama mwalimu, unaposimama kama kiongozi, unaposimama kutoa matangazo ya shule ya Sabato, unaposimama kuwa mwenyekiti wa programu yoyote kila siku au Sabato, Mungu amechukua ndimi za wote wafundishwao unaowaambia, ili uwatukane, ili uwakatishe tamaa, ili uwaseme maneno makali, la, ili uwategemeze. Haleluya. Na hata sasa ninapokuwa nimesimama hapa, Mungu amenipa ndimi za nyinyi nyote mamia mlioko hapa. Ninahitaji neema yake ili tutiane moyo. Haleluya. Tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba wa mbinguni, asante kwa wakati wewe unashuka kwa ajili ya watu wako. Wakati wowote dunia inapowayawaya, wewe hushuka. Dhambi ilipoingia duniani ulishuka. Na sasa tunakusihi ushuke. Nipatie maneno ya kuwatia moyo hao waliochoka, waliokata tamaa. Wengine wana uzoefu mgumu na watoto wao, wengine ni washiriki, wengine wamegombezwa na washiriki. Bwana, hebu wakati huu zungumza wewe katika nafsi zetu. Katika jina la Yesu Bwana wetu naomba, amina.
Kwa hiyo sasa tukaona kwamba kumbe ni muhimu, tulipata mfano wa mpanzi, tukapata mfano wa posta na kadhalika. Na sasa leo hebu tuendelee ili tuone unapokuwa unafundisha. Na kwa leo tutajikita tu kufundisha watoto, lakini ufundishaji ni ule ule, kanuni ni zile zile. Ni mbinu zipi ambazo tunapaswa kuzizingatia? Namba moja ni kuwafahamu watu unaowafundisha. Hapa ninapaswa nijue nina viongozi wananisikiliza, nina viongozi wananisikiliza, nina wazee wa kanisa, nina wanakwaya, nina watu wazima wanaonizidi umri, nina vijana wa rika dogo kwangu. Hata ninapouliza maswali au ninapoomba kuwa mtu asimame achangie, lazima nijue. Siwezi kumwamsha Pastor Joseph Zungo, sorry. Joseph, samahani pastor, natoa mfano. Wewe hebu simama hapo tuambie. Lazima nijue hadhira yangu ni watu gani. Sasa katika watoto, pamoja na kwamba watoto wako chini yetu, leo mhutubu wetu ametuambia watoto ni hazina ya nani? Ya mbinguni, ni wa thamani. Kama jinsi ambavyo sisi tunapenda kuzungumzishwa kwa heshima, lazima wakati wote tunaposimama kwa watoto uwazungumzishe kwa heshima, kwa staha. Sio ona wewe ulivyokaa, utadhaa macho kama bundi. Mtoto yule darasa zima anajali hivi macho ya bundi huwa yakoje? Ndege wakipita kama vile anaanza kuangalia, huyo ndo bundi mwalimu aliyeniambia. Halafu baadaye unakuja umeona unaachama achama tu. Kwa hiyo lazima kuwafahamu wale tunaowafundisha. Washiriki wanaokuja Sabatoni wengine wanakuwa wamekata tamaa. Siku moja tulikuwa kwenye ibada ya meza ya Bwana, nikawa nimeketi na binti mdogo. Sasa kama kawaida ibada ikafanyika, ilivyomalizika tumeambiwa wale wanaobaki kwa ajili ya meza ya Bwana tubaki, na wengine wanaoondoka waondoke. Binti yule akawa anagugumia gugumia tu, anagugumia gugumia. Baadaye akanigusa, mama, mama. Nikamwambia abe, kwani na mimi naruhusiwa kula meza ya Bwana? Nikamuuliza, kwani umebatizwa? Mimi ni mshiriki. Sasa kwa nini unadhani hauwezi kutumia meza ya Bwana leo? Mimi nafanya kazi za ndani, miezi 6 bosi wangu hajanilipa mshahara. Sasa anataka ananiambia niondoke niende nyumbani. Nimemwambia nipe hela zangu, hataki. Kwa hiyo nimeenda kumshtaki serikali za mitaa. Serikali za mitaa wameniambia niende polisi. Huko analia kidogo, niende polisi. Sasa nimeenda polisi. Na hisia hatia, ni hisia hatia, sipaswi kula meza ya Bwana. Umeona? Huu ni mfano mdogo hai tu kanisani nimekaa, simjui, tumeketi. Kwa hiyo watu ambao wanakuja Bwana anaowaleta kanisani ni ambayo Isaya imesema wale tupate kuwapatia maneno ya kuwatia nini? Baadhi ya watoto tunaokutana nao shule ya Sabato ni watoto ambao jana baba na mama wamepigana usiku kucha. Jana baba alikuja mlevi anatukana matusi ya nguoni. Wengine kule shuleni mwalimu amemtukana tusi baya. Mwingine amekuwa wa mwisho, pepa yake imewekewa masikio na macho kama makubwa makubwa hivi, ile karatasi inazunguka kichwani mwake, na umeletewa kwenye shule ya Sabato. Na wote hao wamekuja kupata faraja, wanakuja kupata maana ya kuishi kutokana na darasa lako la dakika ngapi? 45. Ni fursa ya pekee, ni fursa ya pekee. Katika kitabu cha Sabbath School Workers ukurasa wa 99, kitabu cha Kiingereza, Mama Ellen White anasema hivi: kila mwalimu anapaswa kuwa na shauku ya kutaka kujua zaidi. Lazima awe anawafahamu vizuri wale anaowafundisha, awe na mbinu bora za kuelewesha, na baada ya kufanya kila jambo kwa ubora aliyoufikiria, ndipo atatambua kuwa ndo kwanza anaanza. Leo tulimuona Mama Upendo Alianza kuwasalimia, mwanao amepona, karibu, oh, karibu, karibu. Ni jambo la muhimu mno. Watu watajua kwamba hiki ninachoenda kuwapatia ni cha thamani pale watakapotambua wao wenyewe ni wa thamani kwako wewe mwalimu. Lakini ukija na mafungu la kukariri, wewe unasoma somaje wewe? Unasoma kama vile watu wengine bwana. Yaani lesoni haina maana. Kwa sababu lazima lesoni au neno la Mungu au chochote kiwe na maana kwa mtu ambaye yeye mwenyewe amejiona ni wa maana katika mazingira hayo. Kwa hiyo Ellen White anasema kwa kadri unavyoweza kuplani na kupanga vizuri kufundisha, unapokuwa umeonekana kama umejitahidi, ndo kwanza umeanza. Kwa hiyo kumbe tuwe na uvumilivu na subira. Tunawafundisha watoto sio somo au mada. Tunapoenda kufundisha, hakikisha unafundisha watoto, sio mada. Utofauti huo unaeleweka? Kufundisha mada na kufundisha watoto. Kufundisha mada ni hivi. Fungu la kukariri linasemaje? Kichwa cha somo kinasemaje? Mungu ananipenda ndani na nje. Fungu la kukariri, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na ujumbe unasema kisa kinasomwa kisa chote. Aha, wangapi wameelewa somo la leo? Wewe kichwa cha somo, muone huyu. Yaani tumeenda mpaka mwisho hata kisa cha somo huwezi. Wewe ko. Wewe uko bize kufundisha somo, sio nani? Na lengo la somo la shule ya Sabato au somo lolote kwa watoto sio watoto kukariri hayo yote. Ni watoto kupata muunganiko na Kristo kupitia hilo nini? Somo. Mfano, labda kisa chetu ni cha Eliya na mwanamke wa Sarepta. Kisa kinasema Eliya akaenda akafika akakutana na mwanamke akamwambia, una nini? Nitengeneze kwanza mimi mkate. Mwanamke akasema, ninaunga kidogo tu, nimebakiza nipike kidogo nife na mwanangu. Lengo la hilo somo sio mtoto kukielezea hicho kisa. Baada ya hapo umlete katika maisha ya kawaida. Unamwambia mtoto, hebu tuangalie ni nani ambaye aliwahi kuwa kwenye mazingira ya nani? Ya Eliya. Mazingira gani? Watakosea kosea. Lakini ulikuwa na mazingira gani? Aanze kusema siku moja nyumbani tulikuwa hatuna chakula. Tulikuwa hatuna chakula. Mlifanyaje? Tulivyo na nini tukamwambia mama tuombe. Mlivyoomba ilikuwaje? Alikuja baba mdogo akatuletea mkungu wa ndizi. Haleluya! Tunataka tuone uweza wa Mungu, mtoto aone uweza wa Mungu katika maisha yake ya kila siku. Lengo sio kuvijua vile visa. Lengo kuona utendaji wa Mungu kwa kupitia visa vilivyovuviwa kwenye neno la nini? La Mungu. Hebu tuambieni, hivi ungekuwa ni wewe kweli, mama yako mna mkate mmoja tu, unga kidogo, mama yako anataka atoe apike kwa mgeni, wewe ungejisikiaje? Wale wanaohaza haraka haraka, ningefurahi. Mwingine mkweli atasema kwa kweli ni vigumu. Nani ana uzoefu kwamba unacho kidogo lakini kinataka kutolewa? Watoto wanashuhudia. Siku moja tulikuwa na maembe mawili, akaja mtoto wa mama, tulikuwa tuna njaa, mama akatoa yote. Ilitokeaje? Kwa kweli mimi nililia. Mimi nilifanya nini? Nililia. Mwingine anasema na wewe ilikuwaje? Lakini baadaye ilikuwaje? Lakini tunamshukuru Mungu. Baada ya hapo kwani ulikufa? Hapana, sikufa. Mbona uko hai mpaka leo? Kwa hiyo lengo la kila kitu tunaposimama kwa watoto ni kutambulisha uwezo wa Kristo ndani ya maisha ya watoto. Haleluya. Kwamba Yesu anaweza. Kwa hiyo ndiyo maana tunasema hakikisha unafundisha watoto, sio nini? Unakimbia tu kulimaliza, usikimbie kulimaliza. Jana hili somo hili ninalofundisha leo lilikuwa ni somo hili. Lilikuwa ni somo hili. Lakini nilivyopima aina ya darasa langu nikasema nikilivuta mpaka mwisho nitafundisha somo, sitafundisha nini? Watu. Nikalikata, nikalipimia, nikasema nitaishia hapa.
Ili twende na darasa langu ambalo liko dynamic, ni pana, yani ni pana la watu wa umri tofauti, wewe nini, halafu kubwa. Kwa hiyo wakati wowote ule usikimbilie kumaliza, kimbilia watu kupata kitu ambacho watatoka wametiwa moyo kwamba nguvu ya Bwana ina uwezo wa kutenda kazi katika maisha yetu leo hii. Haleluya. Sasa kumfahamu mtoto, mfahamu mtoto unayemfundisha. Wangapi hapa huwa tunatafakari hawa watoto, na utawafahamuje? Kwanza kwa kuwasalimia. Tukizungumzia watoto lazima uwasalimie. Mtoto aliye na njaa utamjua, aliye na msongo utamjua. Ndiyo maana mama amesisitiza tujifunze yale masomo ya uongozi kwa watoto, ili tuipate hiyo saikolojia ya kuwaelewa watoto. Mtoto aliye na uchungu ndani ya moyo utamuona, ukimuona atachukua kiti, anataka akae peke yake. Usianze kumgombeza ukasema yani wewe unapenda kukaa peke yako, njoo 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 ukae. Halafu lazima umsogelee, umwambie habari, haujambo, inakuaje? Je, unaweza ukakaa hapa? Unaumwa? Hapana, siumwi. Kwambia haya, hebu njoo njoo unisaidie kukata hizi karatasi. Ukimwona tu eti mtoto ni mkorofi, kiukweli hakuna mtoto mkorofi. Mtoto yeyote hata kama ana tabia za ukorofi, kuna kitu kimekosekana ndani ya nafsi. Kwa hiyo hizo tabia za ukorofi ni viashiria vya kila alicho nacho ndani yake, ni kiashiria. Kwa hiyo kuwafahamu watoto ndio namna ya kuanza kuwasaidia. Tunavyo visa vingi vya namna ambavyo watoto kama hao unakuta ana kitu. Kuna kisa ambacho nishawahi kukisimulia. Mtoto ambaye alikuwa hapendi kuoga, hapendi kufua, hapendi kila kitu. Mlezi akimtafuta, akijua leo atakuja saa 12, yeye anatoka saa 12 kasoro. Lakini baada ya kumsogeza karibu, nikamuita alivyoletwa kwangu, alijua hapa leo naenda kuchapwa. Mimi nikajua huyu ana kitu ambacho kimekosekana ndani. Nikatoka kwenye kile kiti. Watawala huwa tuna viti vya enzi, si ndio Pastor Izungu? Nikatoka nikaja nikakaa naye hapa. Nikamwambia, ha, wewe hujambo? Sijambo. Maana anajua hapa ni fimbo. Sijambo. Ehe, umeamkaje? Sijambo. Mchafu? Unasemaje? Sijambo. Nikamwambia, wewe unapanga kuwa nani maishani mwako? Daktari. Aha, daktari. Nikamuita jina lake, labda Dr. Juma. Hey, Dr. Juma, hebu nipe 5. Sasa sikiliza. Wewe unaenda kuwa daktari wangu. Ni daktari wangu. Ninamaanisha kwamba ukimfahamu mtoto, ukiona ana viashiria vya ukorofi, kuna kitu kinapungua ndani yake. Nikamwambia wewe utakuwa ni daktari. Unawajua madaktari? Ndio. Ndio. Anajua tu madam hapa ananisogezea atanichapa. Aha, hivi ulishawahi kwenda madaktari? Wanavaa nguo gani nyeupe? Huwa ni chafu? Ah ah. Sasa sikiliza, wewe ni daktari wangu. Kila siku unapotoka paredi, mimi ni mwalimu Unapotoka paredi lazima uje. Unaiona hii notebook? Nikampa notebook. Hii hapa notebook na kalamu. Ninavitunza hapa. Kila siku utakuwa unakuja, unanichukua hii kitabu, unaniuliza kichwa changu kikoje na miguu yangu leo imeamkaje, moyo wangu unadundaje, afu we unaandika sawa. Sikiliza alichoniambia. Nilichomaliza hapo tu akaniambia, lakini sina shati. Unaona vilivyoko ndani? Aha, huna shati, shati nitakununulia. Sina sweta. Aha, sweta nitakununulia. Viatu vimechanika. Aha, viatu nitanunua. Kaptura imechanika. Aha, kaptura. Na kweli kumbe hivyo ndo viko ndani. Amejikinai, haoni kama ni wa thamani. Na kweli nikaenda kwa wahasibu, nikanunua hivyo vyote, nikaenda mjini nikanunua viatu, nikamletea. Nilivyomletea nikamwambia, na kiwi nikaleta, na brush nikaleta. Kesho yake Jumatatu ilivyofika nikaenda paredi. Nikawaambia jamani, nimemshika mkono. Amevaa amependeza. Huyu anaitwa fulani, wakasema huyu ni daktari wangu, personal doctor. Akatabasamu. Mkikutana naye kule mumuite daktari fulani.
Kichwa cha furaha, si ndio? Wapendwa, nawaambia kila siku asubuhi, kuna wakati nilikuwa nakuwa busy, lakini lazima nimpe personal doctor. Anakuja, nampatia ile notebook, ananiuliza, good morning madam, good morning, how is your head today? I'm fine. Your stomach? I am fine. Okay, very good. Are you okay? Can you continue with your work today? Yes, I can. Anafunga, tunaomba, anaondoka. Yule mtoto alikuwa smart, alikuwa anatembea na brush. Vumbi likiingia na brush. Kilichokuwa ndani kwanza kikatoka, akajipenda, akajiona wa thamani. Mimi ni daktari, personal doctor wa Madam Prisca. Cheza wewe. Baada ya kama wiki 4, daktari akagundua hapa nilipigwa hapa. Nikashangaa, akakoma kuja. Na mimi nikaacha kumfuatilia. Sasa amepona. Nikauliza walezi wasema, yaani sasa hivi anatandika kitanda, anafua nguo zake, ananyosha. Hakuna mtoto mkorofi. Ukiona mtoto ni mkorofi, ana jambo, ana hoja ndani ya moyo, haoni thamani ya maisha. Kwa hiyo na Mungu ametupa hiyo hekima na mamlaka hayo tuweze kutambua hao watoto ambao Bwana anakuwa ametupatia. Wanaweza wakawa wametokea kwenye uzoefu tofauti tofauti, ila hawajui, hawana uzoefu na ukomavu wa akili wa namna ya kukabiliana na hizo changamoto walizonazo, bado wakaonekana vizuri machoni petu. Kwa hiyo Mungu tu atupatie hekima tunapokutana na changamoto kwa watoto. Roho Mtakatifu atuambie tutambue ni nini shida halisi ya huyu mtoto. Ikishatoka kila jambo litaenda vizuri. Lakini jambo la pili, yajue malengo ya somo. Jua malengo ya nini? Hivi lesoni hii inataka nini? Na sasa hauwezi kuyajua kama hapo hapo unafika. Ehe, hebu tuweke nini miziki ya watoto tunaweka ikoje? Clap clap, ehe. Fundi mitambo, tuweke clap clap watoto wachangamke kidogo. Na wewe ndio unaperuzi lesoni. Ehe, wimbo mwingine weka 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 weka. Ehe, haleluya. Huwezi, lazima uwe umepitia hilo somo, umelisoma vizuri. Kama kuna roho ya unabii imeelekezwa ikasome, ukasome. Kama kuna mafungu ukasome, ndipo upate wazo la somo hilo. Na lengo la somo hilo sio yale maneno yote na visa, isipokuwa mkazo ni kwenye wazo. Lengo la somo hilo ni nini? Yesu anataka watoto siku hiyo waondoke na nini? Na bila hivyo hatuwezi kwenda. Ni nini lengo la somo kwa kila wiki? Yaani kwa kila wiki ni nini ambacho mwisho wa wiki watoto wanapaswa kwenda nacho? Na hicho unatumia mbinu mbalimbali sasa. Kwa mfano kama tutaona hapa mfano. Kama kwa mfano watoto wanapaswa kuondoka na somo la wema, huruma. Itakusaidia kutafuta na nyimbo zinazoendana na lengo la nini? Lakini kwenye lesoni mle utakuta wamekuandikia nyimbo? Hapana. Kwa hiyo kama ni Msamaria mwema, wimbo kama Msamaria mwenye huruma na upendo alimuona mtu njiani akamsaidia. Kwa hiyo nyimbo unaziandaa, lazima nyimbo zitakazowekwa, ombi litakaloombwa, wito utakaotolewa, vyote viwe na focus kwenye somo, na watoto ndipo wanaweza wakaelewa. Kwa mfano, hebu tuangalie. Tunaiona hii picha. Wangapi wanaona bibi kizee kwenye hiyo picha? Wangapi wanaona binti? Wangapi wanaona vyote? Hapa ni picha moja, lakini ukichukua haya ni macho ya binti mrembo mdogo, shavu lake, hili sikio lake na nywele zake. Tumeona hapa? Hii ni shingo ya binti mmoja mrembo mdogo mdogo, miaka 16 hivi. Tumeona eh? Lakini kuna bibi kizee hapa. Huu ni mdomo na kidevu cha bibi kizee. Hii ni pua ya bibi kizee. Haya ni mashavu yaliyozeeka ya bibi kizee.
Tumeelewa eh? Sasa ili uweze, wakati mwingine ni ngumu. Kuna wengine tumeona binti, wengine tukaona bibi kizee. Ndiyo maana ya kuwa na focus. Usipokuwa na focus, ukaleta lesoni tu kama lesoni, watoto hawataenda na chochote. Kama ambavyo mtu anaweza kushindwa kuelewa hii picha ni nini. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo lazima, na anayefanya hivyo ni wewe mwalimu. Siku moja nikiwa kwenye mafunzo yangu ya ualimu, mwalimu wetu alituletea video, nilimwambia kiongozi wangu jana. Alituletea video ya Malikia. Malikia alikuwa kwenye palisi yake, halafu akaja kuku. Kuku akaanza kukimbia, anaruka juu, anaruka, anaruka. Malikia akaendelea kumkimbiza, lile taji likang'oka, nguo ikachanika, kiatu kikachomoka, akateleza, akachubuka. Sisi tulikuwa tunacheka tu. Na sio watoto, tulikuwa ni miaka 23 hivi 24. Tunacheka tu, hey, ameruka, hii nguo imechanika, hii. Mpaka mwalimu alivyokuja kutuambia, mmejifunza nini kutoka kwenye hii video? Tukanyosha mkono, kila mmoja na lake. Akatuambia hivi, lengo langu kujifunza kwenye hiyo video ni hivi, mwalimu ni malikia. Tukashangaa, malikia kivipi? Malikia hakimbizi kuku. Ndio tunashangaa. Yaani tumeangalia kama dakika 45, lakini kwa vile tulikuwa hatuna focus, tulikuwa hatujaelewa kitu. Tukamuuliza maana yake ni nini? Wewe mwalimu, ikitokea mtoto amekugomea darasani, usipate hasira na kipovu ukaanza kugomba na kubwata, wewe ni malikia. Tumeelewana jamani? Yawezekana wengine hata hawajanielewa mpaka hapa. Wangapi wamenielewa? Na baba, mama, kitoto chako chenye makuzi kinachokuwa sasa hivi kikianza kibesi, usikimbizane nacho. Wewe ni malikia, ni mfalme. Kiongozi, mchungaji, mzee wa kanisa, ikitokea kuna mshiriki mkorofi anasimama mbele ya hadhira anakuchallenge, usipate hasira, wewe ni mfalme. Shemasi, umemwambia mshiriki sogea huku, akasema usinifate fate, usikasirike, wewe ni malikia. Malikia hakimbizi kuku. Ukikimbiza kuku, koti litachanika, taji litaondoka, mguu utafyatuka, na kesho unachechemea. Na kuku yeye wala yule atapaa kupita dirishani, alafu anasema nendeni mkamwangalie, leo ameipata. Ninamaanisha nini? Tulivyoangalia ile video, sisi hili somo hatukulipata mpaka mwalimu alipokuja kutuambia focus ya yeye kutupatia nini. Tunarudi pale pale kwenye swali la jana. Unapomwachia mtoto unadhani anaweza akajifunza kwenye movie, sijui kwenye nini, ya kutumia viambaza vyetu, bila yewe kumpa focus, hataelewa ulichotamani afanye nini, aelewe. Kwa hiyo ni lazima tunapofundisha watoto wetu tuweze kuwa na focus, tuweze kuitambulisha ile focus yenyewe ili watoto wetu waweze kuelewa. Lakini kwa mfano hapa tunatamani tujue, yani unapofundisha ni nini kujua kwamba huyu mtu ameelewa. Ni jambo gani kati ya haya litakaloonyesha kuwa mtoto amejifunza na kuelewa kisa cha Msamaria mwema? A, mtoto kusimulia kisa kwa maneno yake mwenyewe. B, mtoto kukalili na kusimulia kisa cha kutoka kwenye Biblia. C, mtoto kuamua kukaa na kula chakula chake na mtoto mhitaji. D, mtoto kufikiria na kutoa mfano mzuri wa mtu mwenye sifa ya Msamaria mwema. Wewe kama mwalimu umefundisha kisa cha Msamaria mwema, kati ya haya manne ni kitu gani ambacho kitaonesha mtoto ameelewa somo la Msamaria? C, mtoto kuamua kukaa na kula chakula chake na mtoto mhitaji. Nimewapatia tiki. Pastor alisema hakuna kukuferi, wote 100. Mungu awabariki. Semeni amina. Haleluya. Sasa mtoto huyu ataweza kufanya hivi Kama wewe mwenyewe mwalimu una uwezo wa kufanya hilo, kama wewe mzazi una uwezo wa kufanya hilo, la mtoto ataishia kusimulia kisa, atakupatia mifano, lakini hataweza kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Umemaliza kufundisha, ni mama, jirani amegonga ngongo ngongo ngongo, mama fulani, naomba kama una mboga kidogo. Ah, pole jamani, Suzana, yale maharage yapo, mchotee kidogo. Mama, lakini yale maharage yamechacha kidogo, mpe tu. Mama, au nimpe na kuku vipande viwili. Ah, ni watu wengine tu wakiona kuku amelia kwa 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 kuja kuombaomba mboga. Ili somo litaingia? Hakuna. Kwa hiyo tunaposema tuwaache watoto wadogo waje kwa Yesu, ina upana wake. Ni kupitia hata maisha yetu ya kila siku ambayo hatujui. Siku moja Pastor Mungwabi yuko hapa. Kulikuwa na kikao. Nilikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya conference. Kwa hiyo kikao hicho kilikuwa tu kimeitwa ghafla. Kwa hiyo walitaka kujua kama sasa napigiwa simu, madam umefika wapi? Nikasema niko njiani. Sasa nina mtoto wangu mmoja, yeye ukimesa hapo anakuambia tu. Akaniambia mama uko smart. Nikafurahi, nikasema kila kitu uko smart. Nikamwambia asante sana. Lakini kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani? Mama umesema uongo. Hapo nilikuwa na begi na ufunguo mkononi, naenda kufungua nini? Gari niingie nianze kwenda wapi? Nikamwambia lakini si unaona niko na ulisema ungesema ndo natoka nyumbani mama, hapa sio njiani. Tumeona eh? Kwa hiyo kuwazuia watoto kuja kwa Yesu si ni pana. Mienendo yetu ndio maana tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Baadhi ya makosa yetu na madhaifu yetu Mungu aweke pazia tu wasione, kwa sababu shauku yetu na nia yetu ni kuwapeleka kwa nani? Na mengine yote Mungu atusaidie tuwe kama Balaam, tunapotaka kutenda maovu tuseme mazuri kwa ajili ya wokovu wa watoto wetu. Kwa sababu hakika watoto wetu hawataweza kufanya kile ambacho hatujawaonyesha kwa vitendo. Haleluya. Lakini na sisi tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Kwa hiyo tunahitaji neema ya nani? Wengine tumekuja utu uzimani kanisani, wengine tumeongoka baadaye, maisha yetu ya ujanani yalikuwa giza totoro. Mungu aweke blanketi mivuto ya maisha yetu ya ujanani isije ikaonekana kwa watoto wetu, aidha kwenye picha. Li harusi letu lilikuwa limejaa bia. Mzazi aliye mwangalifu, hiyo CD ya harusi yako imejaa bia na wewe ulikuwa umelewa unacheza hivi, teketeza. Unamtunzia nani? Eti ukumbusho, ukumbusho wa uovu. Haleluya. Kwa sababu siku tu wale watoto wakichungulia hako, subiri harusi yao. Wataanza kusema yeye mwenyewe na mimi baadaye kama yeye, na mimi baadaye. Kwa hiyo Mungu aweke blanketi nene kwenye uzoefu wetu wa giza huko nyuma ambako tulikuwa hatujamuelewa Kristo kwa ajili ya wokovu wa watoto wetu. Na Mungu aweke nuru katika maneno tunayoyazungumza, wayapokee kama maneno yanayotoka katika kiti cha enzi. Kwa sababu Yesu ametutambulisha na natamani watoto wetu waweze kwenda mbinguni. Jambo la tatu, onesha hamasa. Yaani ukiongea jambo uonyeshe na wewe unaliamini. Tumeelewana jamani? Unapoongea ni nyumbani kwenye ibada ya familia, ni shule ya Sabato tunafundisha watoto, ni mzee wa kanisa. Tangazo la tatu, kesho kutakuwa na kazi ya uinjilisti. Vijana wote na wanawake na wanaume tunapaswa kuja kwenye tangazo la nne. Yaani washiriki wanakuona kabisa na wewe uinjilisti ule haumo. Utaona kama atakuja hata huyu. Alafu sema mimi nilitangaza kanisa hili, kanisa hili, hata tutangazeje? Waliona haumaanishi.
Kwa hiyo chochote kile ambacho, ndiyo maana tunamuomba Mungu anaponipa ujumbe wa kuzungumza na watu, anibatize mimi kwanza, aniongoe mimi kwanza, ili nitakapokwenda kuzungumza kwa watu niwe naonyesha hiki ninachokizungumza na mimi nafanya nini, ninakiamini, ndipo kinaweza kuleta mabadiliko kwa watu na hata kwa watoto wetu. Tuangalie kwenye hii picha. Angalia hawa watoto walivyochangamka. Ni kwa sababu mwalimu ana hamasa na hicho anachofanya nini, anachofundisha. Lakini hapa tuna madarasa mawili tofauti. Angalia huyu mwalimu mwenyewe amekata tamaa, amechoka. Angalia darasa lilivyo. Angalia huyu mwalimu, tunamwona eh? Hivi inaonekana huyu mwalimu, unaonaje? Anaonyesha anafurahia. Yaani ni kama chakula kimepikwa, anasema jamani, karibuni chakula, karibuni, karibuni. Jamani, hebu onja na haka kasupu. Halafu huyo mtu naye anaonja kidogo, jamani kako vizuri. Na wewe unaanza kufanya nini? Kwa hiyo lazima kwanza ujumbe tunaotaka kuwapatia watoto au washiriki katika darasa letu la shule ya Sabato, onesha ni somo la wiki hii. Anza kusema somo la wiki hii ni zuri, mimi mwenyewe limenibariki sana. Watu wanaanza kukaa vizuri, ah, kumbe somo ni zuri na mimi nitabarikiwa. Kwa hiyo namna hivyo fikra zinakuwa zimetekwa na kuwa na utayari wa kusikiliza. Kuna kisa moja hapa kiliwahi kuulizwa kuhusu nguvu ya hamasa. Askofu mmoja aliwahi kuuliza kwa nini waigizaji wanateka akili za wasikilizaji? Yaani hapa movie ikianza hakuna anayesinzia. Hakuna anayesinzia. Watu wanataka waone kinachofuata ni nini, kinachofuata. Angalia mwigizaji mmoja alichojibu. Alisema hivi. Anasema askofu mmoja aliwahi kuuliza kwa nini waigizaji hukamata akili ya hadhira katika kuongea mambo ya kufikirika kuliko wahubiri ambao huhubiri mambo halisi. Wahubiri tunahubiri mambo halisi, waigizaji wanaigiza mambo ya kufikirika. Sikiliza walichokisema. Kwa heshima, mwigizaji alijibu, niruhusu nitoe sababu hii iliyo wazi. Ni nguvu ya hamasa. Sisi katika jukwaa huongea mambo ya kufikirika kama vile ni mambo halisi, lakini ninyi wahubiri huongea mambo halisi kana kwamba ni mambo ya kufikirika. Kwa hiyo tunapokuja kumtambulisha Yesu kwa watu na kwa watoto, tunaongea kama kitu cha kufikirika kisicho halisi. Tunapoongea nguvu ya maombi kwa washiriki kama kitu cha kufikirika. Tunapoongelea nguvu ya neno la Mungu katika maisha yetu, tunaongea kama kitu cha kufikirika. Na hivyo mtu hakichukulii maanani, lakini waigizaji wanaoigiza vitu vya kufikirika wanaigiza kwa hamasa. Tena inafikia hatua mwigizaji mke ameambiwa kupiga kofi mme, anapiga kweli kweli kama vile ni kweli. Na wakitoka hapo watazamaji wanaenda kupiga waume zao. Hebu Mungu atupatie uwezo wa kuongea neno la Mungu kama neno halisi. Haleluya. Tuongee neno la Mungu kama lililo hai, kwa sababu ni ukweli, ni neno lililo hai. Kama una shuhuda binafsi zitoe kwa watoto, wakina baba kwenye familia, tutoe shuhuda namna Yesu alivyogusa maisha yetu, ndipo watoto wataona kweli kweli Mungu yuko hai na anatenda katika maisha ya wanadamu hata leo. Lakini jambo jingine, washirikishe watoto. Tumeona leo hawa watoto walikuwa ni waziro mpaka ngapi? Mwaka mmoja, lakini kulikuwa na wakubwa wengine. Lakini walishirikishwa kwa namna mbalimbali, hata kwa kucheza cheza, tunda walipewa wakashika. Usidhani hawaelewi, wanaelewa. Wanaelewa. Watoto wale wamekaa hapa saa zima. Kweli kuna walioanza kulia, lakini inatupatia picha kwamba kumbe watoto wanaweza wakakaa kwa muda wa saa zima shule ya Sabato na wakafurahia. Tumeelewana wapendwa? Ni nini nguvu ya ushirikishwaji? Kwa hiyo hata kwenye bajeti zetu huwa tunasikitika sana kwenye makambi. Makambi ya watu wazima, ng'ombe 5, ubwabwa kilo 500, sijui nini, hey, kwaya kutoka wapi? Lubumbashi. Tena wanaruka kwa ndege.
Njoo kwenye bajeti ya kambi la watoto. Njoo kwenye bajeti ya kambi la watoto. Walimu unakutana nao unapokuwa kwenye makambi, Mama Maloba, makambi ambayo na mimi nimeitwa kuwa mhutubu, huwa nachepuka naenda kule kwa watoto. Wanasema, madam, ona tulivyopewa, ona tulivyotoa, njooni niwaombe. Sasa mimi nimeitwa hivi, nitasema nini? Nitaanza kusema mbona mmetoa bajeti kidogo? Sikilizeni, Mungu yuko pamoja nanyi, njooni tuombe. Madam asante, angalia walitupatia shilingi 70,000, tumeweza kununua tu vikaratasi vichache hivi. Mwambia msijali, malaika wa Bwana watafundisha pamoja nanyi. Lakini kama tungejua ambavyo tungeweza kuokoa watoto hata kwa kupitia masomo ya makambi. Mwaka huu tulikuwa na masomo mazuri. Kuna somo la wafu, ni changamoto. Kuna movie za watoto zinazofundisha umizimu. Kina mama na baba tunazijua? Tunazijua eh? Msidhani ni bahati mbaya. Hawa watoto wetu wanaozitazama hizo movie watakapofikia umri wa miaka 24, unashangaa mawazo yake ni ya kiumizimu mizimu. Na ndiyo maana masomo kama haya idara ya huduma tunawashukuru yameletwa, na kwenye watoto tuliyatengeneza kwa namna ambavyo watoto lakini yalihitaji vifaa. Tulitamani watoto wote wapate yale mapulizo ili waone namna ambavyo pulizo wakilipulizia ni pumzi ya uhai, likitobolewa likafa haliwezi kuishi tena. Lakini nani anatoa hela ya mapulizo? Nani? Pastor nani? Ng'ombe watano. Kwa hiyo watoto wakishirikishwa wanaelewa vizuri. Kila siku ng'ombe 7, kila ng'ombe shilingi ngapi? 1,200,000. Kwa hiyo milioni ngapi? 12 mara 7 ni ngapi? 80 ngapi? 90? 12 mara 7 ni ngapi? 84. Hiyo ni ngapi? 800,000 naye? Milioni 8 na kwenye ng'ombe. Omba milioni 2 ya vifaa vya watoto. Kama hataki kuacha, kama hataki aache. Wanaambiwa jamani, tunaomba walimu wawe angalau 4. Walimu 4 wote wanafanya nini? Lakini angalia, tuna makundi ya 0 mpaka 3. Ufundishaji wake ni tofauti. Tuna kundi la 4 mpaka 6. Tuna kundi la watoto wa miaka 11 ambao tayari mwalimu unapaswa uwe unazungumza nao huku kama mnajadili hivi. Huwezi kuwaweka sawa na hawa. Na wote tunataka wafundishwe somo la wafu, wote waelewe, lakini kwa namna tofauti. Kuna quotation hii anasema, tusipowafanya watoto kuwa wasikivu, hakika hawataweza kujifunza chochote unachowasilisha. Kwa hiyo kuweza kuwajengea watoto uwezo wa kusikia ni jambo la msingi, na hiyo inakuja kwa kuwashirikisha, kwa kuwashirikisha. Ellen White anasema elimu ya kweli sio maelekezo ya lazima kwenye akili isiyo tayari na isiyoweza kupokea maelekezo. Nguvu ya kiakili lazima ziamshwe, hamasa iamshwe. Na ni nini kinachoamsha hamasa? Ni vitu hivyo, vizana vidogo vidogo na mbinu, wimbo, nini nini, tabasamu la mwalimu, uelewa, ndivyo vinaamsha hamasa. Unawaambia watoto, he, sasa hebu nani sasa unajua nini kilitokea? Wanataka kujua nini kilitokea. He, ngoja nisiwaambie kwanza, ngoja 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 ngoja. He, kwenye mkono wangu huu utaona wanakuwa wanasubiri wanasubiri, alafu unatoka wa unaenda nao, unaenda, unaona hapa hamasa na unaleta kengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo Bwana anahitaji atusaidie, tukiwakamata kama wazazi, tukakamata akili za watoto wetu, ili wakipata jambo lolote kule waje watuambie. Mchana huu alikuwa anauliza eti tutawezaje kuingia kwenye ulimwengu wa watoto. Mchungaji mmoja tulikuwepo naye akasema, watoto hivi utawezaje kuingia kwenye ulimwengu wao? Kwa mfano, wanapenda kuangalia mambo yao, utawezaje? Kwanza hawatakwambia. Tuliyekuwepo naye akasema hawatakwambia kama wanaangalia hivyo vitu. Ukiwauliza wanasema sawa. Nikamwambia sasa kazi ndo hiyo, kuwafanya watoto waamini kwamba wanaweza wakakwambia chochote. Ni kazi rahisi? Ni rahisi.
Matokeo yake umri wetu ukifika umri, watoto wanakaa chumbani, wanafanya mambo yao, hawataki kufungua. Wengine wana ujasiri, wanamwambia daddy, this is my privacy, give me privacy, nipatie. Pastor, privacy ni nini? Eh? Nipatie faragha yangu. Na limeshakuwa na ndevu, unafanyaje? Uko kwenye faragha linayoyafanya sasa. Ukiingia utazimia, bora usiingie, umuombe tu Mungu aingie mwenyewe huko. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunahitaji uwezo mbalimbali wa kiakili kuwafikia nini? Watoto. Tunahitaji karama mbalimbali. Hapa tulikuwa na karama ya mwimbaji. Madam Lea alikuwa anafanya hiyo. Nyimbo zina flow tu zinakuja. Tulikuwa na karama ya huduma. Yule Madam Vicky alikuwa anapita anakusanya vile vitu na kuwapatia na kukusanya sadaka, karama ya huduma. Tulikuwa na karama ya ufundishaji. Madam Upendo alikuwa anafundisha pale. Tulikuwa na karama ya uongozi. Madam Stella alikuwa na ratibu mambo kwa chini chini pale. Yaani lile darasa ni halisi kama sio halisi, lakini lilihitaji karama ngapi? Zaidi ya moja, karibu 5. Na hivyo sasa mwalimu wa watoto, watoto 200, mwalimu mmoja. Na wazee wa kanisa tunakuwa tumefurahi. Sasa watoto wale wakiponyoka tu wakaja kusumbua ibada kuu. Walimu mnafanya kazi gani? Mnafanya kazi gani? Mashemasi nao hawapendi kuhudumia watoto, maana wanahisi kama wanakosa vitu. Lakini kama tukiweza kutambua hazina Bwana aliyotupatia, tukaweka uwezo wetu na karama zetu kwa ajili ya watoto, tutafurahi. Kama tukivuta wote pamoja pamoja, kama tukivuta wote tutafurahi. Kazi yako ni yangu, kazi zetu za Yesu. Kama tukivuta wote tutafurahi. Kwa nini tutafurahi? Hao watoto hao ndo kuna mashemasi wazuri. Kwa nini tutafurahi? Huko ndiko kuna wazee wa kanisa. Lakini huko kwa watoto ndo kuna mkweo. Unamjua huyo mtoto binti na kijana atakayeletwa na mwanao? Unamjua? Kwa hiyo tunaposema kama tukivuta wote tutafurahi, ni pana. Tusiangalie tu kwenye mipaka ya kikanisa, inaweza ikakugusa. Unaweza ukakuta mtoto aliyekuwa amepinda kabisa na ulikuwa unakatiza unamwangalia, yani watoto wao wa siku hizi hao bwana, mama fulani ya malezi zero. Halafu unashangaa kijana wako anakuletea mama, ninampenda Joyce. Unaanza kukumbuka namna ulivyokukatiza mitaa, unamkuta Joyce alivyo. Unaanza sasa hapo mahubiri, roho imesema usifungiwe nira asiamini, lakini mama ni mshiriki, ushirika namba 250. Ushirika sio tu ushirika, uangalie na mienendo yake. Lakini mama, mbona tuko naye hapa tangu darasa la watoto? Kwa hiyo tuvute wote, hatimaye tutafanya nini? Tutafurahi pamoja. Haleluya. Tutafurahi pamoja, tutafurahi pamoja. Na hatimaye Ellen White anatuambia tuwasilishe masomo yetu kwa namna rahisi. Kwa watoto huna haja ya kuonyesha unajua magombo. Huo ujumbe ulio nao uufanye uwe rahisi, ili watoto waupokee vizuri, waupokee kama ni wa kwao. Hata kwa washiriki. Kuna wakati fulani nilikutana na mtu mmoja kanisani, anaenda na Biblia ya Kiswahili na Biblia ya Kiingereza, Roho ya Unabii 3, nyimbo za Kristo, Church Hymn na Adventist Hymn, zote amebeba hivi. Hebu wewe soma huko nyumbani, halafu ule ujumbe ufanye rahisi, utuletee sisi tuliopondeka mioyo. Maana ukija na vitabu hivyo tayari unatutisha. Sasa mimi mbona siwezi kusoma hivi? Haleluya. Bwana anataka ujumbe uwe rahisi, uweze kupokelewa na watu wake, waweze kutiwa moyo. Na tukishafanya kazi kama hiyo, Mungu yuko radhi kutusaidia. Na hatimaye tutatambua kwamba si sisi tunaotenda, isipokuwa Bwana mwenyewe anatenda kwa kupitia. Tukilitambua hilo hatutaona gumu lolote. Sio mimi, isipokuwa ni nani? Ni Bwana. Sasa tunapoelekea kwenye maswali yetu, ningependa niwaonyeshe kitu kimoja hapa.
Haya, sasa hebu tuangalie hapa kidogo. Hii inaweza kuleta sauti moja kwa moja eh? Au hapana? Hebu ngoja tusikilize kidogo hapa.
Kuna mtoto wa Simba naye pia anaonyesha uwezo wake, anafuatisha yale maneno ambayo semaji la CAF wenyewe wanamuita semaji la CAF, semaji la Simba, semaji la mnyama. Amekuwa na majina mengi sana, Ahmed Ally. Kwa hiyo huyu mtoto amekuwa akiiga vile ambavyo Ahmed Ally anavyozungumza au anavyopenda kuzungumza anapokutana na mashabiki wa timu ya Simba Sport Club. Hebu tukawatazame hawa watoto wawili vitu ambavyo walikuwa wanavifanya, talent ambazo wanaonesha. Na
yani semaji yetu tunachokipenda sisi la kwanza ni kwa keda, cha pili yani auongee kwa jazba, unaongea pole pole. Naona kama nchi haitoshi hivi, naona kama nchi ndogo, kama Tanzania ongeza upana hivi ili mtambe. Tukutane tarehe 20 Simba dhidi ya Al Ahly pale Benjamin Mkapa, toki mtu. This is This is Namba 3, waziri wa maji tunamweka Lomalisa.
Simba. Simba.
Namba 4, Dickson Job. Namba 5, defender la nchi tunamweka Bakari Nondo Mwamnyeto. Leo lambalamba amelamba 3 kutoka kwa Aziz Ki. Namba 8, mtu mwenye bleach yake mjini. Ukiweka bleach uje.
Naomba niwaulize, wewe kama ni mshabiki wa Simba na Yanga, watoto hawa wakaja wanataka kubatizwa kuwa mashabiki wa Simba au Yanga, utawabatiza au hutawabatiza? Wana miaka mingapi? Miaka 5 6, si ndio eh? Sasa niwaulize wazazi wenzangu na washiriki wenzangu. Unajua sisi Yesu ni timu. Yesu ni nani? Na mashabiki wetu ni wake ni sisi. Hawa watoto hivyo walivyo, hizo uniformu wamejinunulia. Huo mpira waliotuliza wamejinunulia. Aliyewasaidia kuja kuwarekodi wakati wanazungumza ni nani? Mzazi. Anayewasaidia kila mechi inapokuwepo waangalie ni nani? Hivi sasa niwaulize, je, sisi kama mashabiki wa Yesu tumeweza kuwawezesha watoto wetu kiasi hiki? Miaka 6 wanaweza ukiwa na njaa fungu, nenda kwenye Zaburi ya ngapi? Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa. Ukiwa una hofu yoyote ya mtihani, nenda tumeweza kuwasaidia watoto wetu kiasi hicho. Sasa niwaulize, hivi hawa watoto hawa tuliowaona mabinti hawa watakapokuwa na miaka 24 wakaolewa, kuna mme anayeweza kuwazuia kwenda kwenye mechi ya Simba au Yanga? Hakuna. Atakwambia ni radhi tuachane. Je, watoto wetu tumewaandaa kiasi kwamba siku wakikutana na jaribu la Kristo watakuwa radhi kupata talaka lakini wamkumbatie Yesu? Watakuwa radhi kuachishwa kazi lakini wamkumbatie Yesu? Hiyo ni changamoto kwangu, ni changamoto kwako. Na Bwana ametuita sasa. Usidhani kuna wakati, kuna wazazi wengi watoto wa miaka 12 kujitoa kubatizwa, anasema bado bado kidogo. Lakini bado bado kidogo hakuna anachokifanya. Mle ndani ni tamthilia, mle ndani ni mipira, mle ndani ni miziki, lakini mtoto akijitoa kubatizwa anasema muache kwanza. Sasa anakomazwa na nini? Tumeelewana wapendwa? Kazi tulio nayo ni kubwa, lakini Yesu wetu ni mkubwa kuliko kazi tulio nayo. Mvuto wa kidunia unakuja kwa nguvu ya kasi sana, na lengo ni kuchukua kizazi chote kwa namna iwezekanavyo. Lakini taa zetu zibaki kuwa zinawaka. Nuru ya Bwana iendelee kuangaza kwa kupitia neno la Mungu katika nyumba zetu. Kwa sababu, na usiwaze sana eti nitafanyaje, tambulisha neno la Mungu kwa watoto. Ombi ambalo natamani kila mzazi aweke mle ni kusema, Mungu wapatie wanangu kiu na njaa ya kusoma neno. Ukiomba hivyo tu, Bwana mengine atafanya kwa kupitia neno lake. Wewe wale utasema, Mungu nisaidie wanangu wawe na marafiki wazuri. Amna, wakisoma tu neno la Mungu watachagua marafiki. Si tumeona yule mtoto wa Tegeta alisema, mimi nilichojifunza ni kwamba napaswa kubadilisha nini? Na kwa kusoma tu hiyo Chimba kwa Undani na Madamu Upendo, mtoto akasema anapaswa Aweze kuchagua marafiki wazuri. Ombi ambalo tukitoka nalo hapa tuliombe kila siku. Mungu nisaidie mimi kwanza nipate njaa na kiu ya kusoma neno kila siku, na watoto wangu wapate kiu na njaa ya kusoma neno kila siku. Yaani kama hujasoma kama vile unajisikia vibaya hivi hivi, ukisikia kiu ya maji unaweza ukatulia mpaka ufanye nini? Unaweza ukasimamisha gari, hey, naomba chupa ya maji. Ndivyo hivyo, kama Mungu akitupatia hiyo kiu ya kusoma neno la Mungu, tutashangaa mambo mengine yanaenda tu. Madhambi dhambi mengine, hamasa za dhambi zingine unashangaa tu zinapotea zenyewe. Tena watu wanaanza kusema fulani amebadilika siku hizi, hata wewe hujui. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapoendelea kuchuchumilia wokovu. Roho wa Mungu atuongoze, atutie nguvu. Yesu anasema hawezi kutuacha, hakika anaujua udhaifu wetu, na yeye ndiyo maana alikuja duniani akauishi na akashinda, na sisi kwa kupitia yeye tuna uwezo wa kushinda. Mungu atusaidie, Mungu atubariki. Tunapofunga kipindi hiki na kualika kipindi cha maswali, tusimame tupate kuomba. Nimkaribishe Pastor Sikazwe atuombee.
Tuombe. Baba yetu na Mungu uliye juu mbinguni, wewe ni baba yetu na sisi ni viumbe na watoto wako. Na tunakushukuru kwa namna ambavyo Bwana unatulinda na unavyotufundisha namna ya kuishi maisha matakatifu. Na katika mchana wa leo tumejifunza namna ya kuweza kulea watoto wetu na namna ya kuweza kuwasaidia. Lakini kiukweli Mungu ni kwamba jambo hili limekuwa jambo ambalo limefanywa kwa mazoea, si katika kusudi ambalo Bwana umekusudia lifanyike kwa watoto wetu. Tunakuomba Mungu katika mikutano hii tuongoke, tubadilike. Tuyachukue haya masomo na twende tuyavae kabisa, na tuyapeleke na tuyafundishe na tuyatende, tuwe mfano kwa watoto wetu. Na kupitia namna maisha yetu yatakavyokuwa, yawavute karibu nawe Yesu. Tunaomba pia masomo mengine yanayoendelea, endelea kutubariki. Kwa jina lako Yesu Mwokozi tunakushukuru. Amina.
Mungu awabariki. Kwa wakati.